Ndugu wa Tanzania, wako wenye hofu wanasema usalama wa taifa hili. Tisi ana miaka 22 hapa, lakini swala la ulinzi na usalama bado liko pale pale, na yeye anakuwa analindwa na vyombo vyetu, na pale kila kitu kinachokuja kinakaguliwa, na tumenunua scanners mpya ziko 6 zinafanya kazi, kila mzigo unachunguliwa na vyombo vyetu pamoja na uwepo wake. Hata huyu akija, ulinzi na usalama vimebaki pale pale. Kwa hiyo niwatoe hofu kwenye eneo hili wa Tanzania. Malengo yetu yanalenga kuboresha uchumi. Hawa wanaotukimbia warudi watumie bandari yetu, na tunaamini huyu kwa kuwa ni mtaalamu, ni mzuri kwenye teknolojia, lakini pia ana uwezo mzuri na anafanya hivyo kwenye mataifa mengine. Sisi tunatamani aje afanye hayo hapa kwenye eneo tutakalompa na kukubaliana. Wakati wa makubaliano naye, maoni yenu yote yatazingatiwa, ushauri wenu wote utazingatiwa, hofu yenu tutaizingatia na tutakuwa makini. Tunataka tufanye hilo ili taifa letu liweze kupata uchumi mkubwa. Nimerudia hayo machache ili kuendelea kuwatoa hofu, lakini kuwapa faraja kwamba serikali yenu hii sikivu inawasikia na sisi tunayafanyia kazi. Tunatambua wanazuoni wanaeleza haya na sisi tunazingatia. Wananchi wa kawaida wamesema haya, tunazingatia. Waheshimiwa wabunge wamesema, wameshauri sana na sisi tunazingatia. Wadau, vyama vya siasa vinazungumza na sisi tunazingatia. Muhimu katika hili, wakati wote tunapoendelea na mjadala, mjadala huu wa bandari usitugawe wa Tanzania, usipelekee tukasambaratika. Tusitumie nafasi hiyo kutugawa kwa namna yote tu, kiitikadi, kidini, kisiasa. Sisi ni Watanzania, ni wamoja, jambo letu ni moja. Serikali yenu itaratibu haya. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii, Katibu Mkuu, umesema serikali iendelee na elimu, tutaendelea na elimu. Na mimi pamoja na waziri mwenzangu wa Wizara ya Uchukuzi tutaongoza utoaji elimu, na tunaamini Watanzania watatuelewa kwa malengo yetu na hasa hatua ambazo tunatamani kuzifikia. Nikiwa nakamilisha sasa, nataka niseme tu mashekhe na viongozi wenzangu wa dini, tuendelee kuiunga mkono serikali kwa yale yote ambayo yanaleta manufaa kwetu, ikiwemo na uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maliasili, utalii. Mmeona watalii wengi siku hizi wanakuja. Hata Mheshimiwa Rais alipobuni Royal Tour hakuna Watanzania walielewa, lakini baada ya kufanikiwa wameelewa. Mjue kwamba dhamira yetu ni ya dhati na ina matokeo. Tusubiri matokeo, tuje tutathmini kwenye matokeo.